Kabla sijaendelea, ningependa kutoa ushuhuda. Nyumbani kwetu hapa tumekuwa na paka wawili wadogo, mmoja amekuwa brown, mmoja grey, na wamekuwa paka wa baraka sana. Tukakuwa na uhusiano na wao kwa sababu natusaidia kufukuza mapanya na nini. Basi nafikiri kitu Ijumaa namna hii, sio panya moja, huyo paka brown mmoja alitoweka kwa hali ambayo ilituchanganya, hatukufahamu ilipotea namna gani, kwa sababu mke wangu alipotoka shuleni na hata Purity pia na msichana wetu walimuona alikuwa yuko hapo jioni, akatoweka. Na huyo paka alikuwa na uhusiano karibu sana na Purity, msichana wetu. Alikuwa anampenda kabisa. Sasa ili tulikasirika, nikaanza kuimiss. Kumbe ukiwa na uhusiano na kitu kama unaimiss kipotea. Sasa kitu ambacho tulifanya, tuliomba tu kabisa passionately, we made a prayer passionately. God who is omnipresent, ambaye katika macho yake kuna chochote ambacho kinaweza kafichika. Hatujui, lakini wewe unajua pale hiyo paka iko. Kwa hivyo tunadai hiyo paka katika jina Yesu Kristo. Mlinde kutokana na maumbo ambazo zinakuja. Amen. Hii ilikuwa Ijumaa, tukakaa hapo. Tukakaa hapo. Jana, semeni jana. Jana tu baada ya sapa namna hii, Purity akasikia miao inatoka. Kutoka nje namna hii, huyo paka brown akaingia, tulisherekea sana. Haleluya. Kama kwako hiyo sio miujiza, kwangu mimi that one is an answered prayer. Haleluya. Kama Mungu anaweza kujibu maombi paka ipatikane, je, maombi ambayo wewe na mimi huwa tunafanya? Kwa hivyo tumshangilie Mungu wetu. Haleluya. Kwa hivyo tuko hapa leo hii asubuhi kuendelea kushiriki chini ya mguu wa huyu Mungu ambaye ni mwaminifu. Mungu ambaye anatufahamu kuliko vile tunavyofahamu. Mungu ambaye kila mara tukimuitikia, tukimlilia, yeye hutusikia. Bwana asifiwe sana. Tusome kitabu cha Leviticus ambayo itakuwa kiini cha somo ambalo Mungu ametuandalia leo, kitabu cha Leviticus, kitabu cha Walawi 6:12 hadi 13. Leviticus chapter 6 verse number 12 to 13. In the name of Jesus. I read, the fire of the altar must be kept burning. It must not go out. Every morning the priest is to add firewood and arrange the burnt offering on the fire. Sijamaliza, just go back. And burn the fat of the fellowship offerings on it. Next verse. The fire must be kept burning on the altar continuously. It must not go out. Let's pray. Father God, in the name of Jesus, we thank you because of your word. Your word is quick and powerful than any two-edged sword, piercing to the dividing asunder of the soul and the spirit, up to the bone and the marrow, and is the discerner of our hearts and the intent of your heart. Mind. Let your word move quickly, speedily, and to perform spiritual surgery even as you listen keenly to it. Your word, my Father, is a hammer. Let it break into pieces every nutshells of every nature. Father, we thank you and give all the honor. May you grant us the utterances. We reduce us, you increase. Grant me and us the utterances that come from you, so that out of your word it not come out of your mouth empty, but it will fill your purpose and propound the thing that you have sent to. We honor you and we give all the glory. In Jesus' name we have prayed. Tuweza tukampigia Mungu makofi tukisema amen. Kichwa cha somo letu la leo Mungu ametupatia ni keeping the fire burning. Keeping the fire burning. Kuweka moto iendelee kuwaka daima. Kuhifadhi moto. Bwana asifiwe sana. Tumekuwa na wakati njema. Tumeona ratiba mpya ya maombi katika hii kanisa imekuwa mzuri sana. Hii ratiba nzuri inahusisha watu wote. Kuna vikundi vidogo vidogo, vijana, wanawake na nini, viongozi na wachungaji. Kwa hivyo kila mtu amehusika, na tumeona mwamko mpya katika maombi Ambazo tumekuwa nayo hapa, watu wanaomba. Haleluya! Watu wanaomba mfululizo hapo. Wanaume walikuwa hapa, kiongozi wetu ameni kwa Edwin, Mungu akubariki sana, ametoka. Mungu akubariki sana, ametuongoza. Wanaume waliomba, Mungu neema ilishuka hapo, watu wakaomba mpaka karibu saa 8 namna hiyo, kana kwamba katika kuendelea. Bwana asifiwe sana. Hii ni moto ambayo lazima iendelee. Haleluya! Baraka zote ambazo Mungu ametupatia sio tu ya siku moja, sio tu ya wiki moja, ni baraka ambazo zinatakiwa iendelee. Kwa sababu gani? Ufalme wa Mungu inatambua neema ya kuendelea. Haleluya, perpetual punctuality, continuously, kwa sababu kanuni ya Mungu ni kutoka kiwango chengine cha imani hadi nyingine, utukufu hadi utukufu, nguvu hadi nguvu, from glory to glory, from strength to strength, from faith to faith. Hallelujah. We cannot stop at a blessing of today. Katika hiyo maandiko ambayo tumesoma ni kile ambacho unajua, zamani kulikuwa kuna madhabahu yalikuwa yamejengwa, na madhabahu ni sehemu ambapo sadaka zilikuwa zinawekwa katika mujibu wa ibada katika Bwana, na kuhani ndio walikuwa wako in charge kuhakikisha kwamba moto katika madhabahu inaendelea bila kukoma. Bwana asifiwe sana. Leo hii hatufanyi vivyo kwa sababu gani? Tuko katika Agano Jipya ambayo hii pia ina madhabahu. Bwana asifiwe sana. Kwa mujibu wa Agano Jipya, madhabahu yetu ni sehemu yetu ya maombi, sehemu yetu ya ibada mbele ya Mungu. Mnajua vile niliwaambia siku zile iliyopita kwamba madhabahu ni nini? Madhabahu, altar is a system of divine authorization for the exercising of spiritual business for us to reign. A system of divine authorization for the exercising of spiritual function for us to be in charge. Yaani madhabahu ni hiyo sehemu ni sehemu ya kuendeleza amri fulani ili tuendeleze shughuli za kiroho ili tuweze kumiliki. Tumeitwa ili tumiliki, to be in charge. Tunaweza tukamiliki miliki zetu tu katika mahali ambapo inaitwa madhabahu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu wewe na mimi tumepewa uwezo wa kumiliki. Tunapomiliki tunaendeleza ajenda ambayo Mungu wetu ametupatia. Na katika madhabahu tukasema kwamba siku fulani iliyopita ya kwamba madhabahu ina sehemu tatu muhimu. Kuna kuhani, kuna sadaka na kuna maneno. There is the priest, there is the offering, then there is the verbalization of words. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo kuna kitu hapa tunaita moto. Haleluya. Kuna kitu hapa inaitwa moto. Kuna moto ya madhabahu. Hiyo moto ilikuwa inasimamia nini? Haleluya. Hii moto ya madhabahu inamaanisha kwamba katika nyanja za kiroho kuna moto ya kiroho. Hii moto ya kiroho ndio inaweza kuendeleza makusudio ya Mungu katika maisha yako. Hii moto ya kiroho ndio inaweza kuendeleza hamu ya maombi. Hii moto ya kiroho ndio inaweza kuendeleza hamu ya kuendelea kutoa. Kwa sababu gani? Kuna hali ya mtu anaweza kuanza vizuri apatikana anachoka choka. Hii ndio moto ya kiroho ndio inaweza kufanya mtu awe na psyche, awe na hiyo jukumu, awe na hiyo commitment, awe na hiyo hamu ya kuendeleza makusudi ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu tunatendea Mungu kazi katika mambo mbalimbali. Kuna kuomba, kuna sadaka tunapeana, kuna kusifu na ibada, kuna maombezi na vitu vingine kama hizo. Mpendwa, tunahitaji moto wa Roho Mtakatifu. Haleluya. Hamjanisikia vizuri? Tunahitaji moto wa Roho nini? Tunahitaji moto wa kiroho. Haleluya. Without the fire hatuwezi kuendeleza makusudio ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Unajua katika kitabu cha Nafikiri kitabu cha Matthew chapter 3 verse 11. Hebu tuweke hapo tuone Matthew 3:11. I think ilikuwa ni ushuhuda ambao Yohana Mbatizaji alikuwa anasema. Matthew 3, I baptize you with water and repentance, but after me cometh one who is more powerful than I, whose sandals I am not worthy to carry. He will baptize you with Holy Spirit and fire. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Unajua tunapookoka tunafanya hivyo kwa mujibu wa Roho Mtakatifu. Kuna kitu tunaita ubatizo wa Roho Mtakatifu. Lakini licha ya ubatizo anasema kwamba Yesu atakapokuja atatubatiza tu kwa maji, atatubatiza katika na Roho Mtakatifu na moto. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo kuna moto hapo. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Hii ndio ilifanya Yesu, najua, acha nikwambie, Yesu kabla aanze huduma alikuwa ni mtoto wa kawaida. Alikuwa ni kijana kawaida. We don't talk about Jesus. Alipoanza huduma katika mji wa Nazareti akakuwa namna hiyo miaka 10, miaka 20, miaka 30, there was nothing that took place. Lakini baada ya Yesu kubatizwa katika mto Jordani kwa mujibu wa Mathayo 3:15, hebu tuende hapo Matthew 3:15 to 16, tuendelee hapo. 15. Jesus replied, let it be no. 16, 3:16. As soon as Jesus was baptized, he went out of water, and at the moment heaven was open, and he saw the Spirit of God descending like a dove and alighting on Jesus. Hallelujah. Yaani baada ya Yesu kubatizwa mto Jordani, mbingu ilifunguka. Hallelujah. Mbingu ilifunguka namna hii, Roho Mtakatifu akakuja akamwijia. Hapa ndio huduma ilianza. Baada hii, in chapter 4, Jesus was led by the Spirit into wilderness to be tempted. Na alipotoka nyikani, unajua nini? Amebatizwa na Roho Mtakatifu na moto. Baada hii ndio Yesu akaingia katika temple. Luke 4:18 akasema kwamba Roho wa Mungu iko juu yangu kwa sababu amenipaka mafuta niponye watu ambao wamevunjika moyo. Huduma ya Yesu Kristo ilianza namna hiyo, na kwa mara ya kwanza alipoenda katika hekalu mapepo yakaanza kuonekana. Hallelujah. Kabla hiyo there was nothing. Without the fire there's nothing. Hallelujah. Moto ilikuja tu wakati ambapo Yesu alipobatizwa na moto, ndio huduma ikaanza. Kama Yesu mwenyewe alihitaji moto, sembuse sisi. Jiambie, nahitaji moto wa Roho Mtakatifu. Nahitaji moto wa Roho Mtakatifu. Moto ndio itatuweza tuendelee. Hallelujah. Na hii ndio inaweza kufanya therefore you must keep the fire what? Burning. Hallelujah. Keep the fire burning. Umejumuika katika maombi, umekesha. Keep that fire burning. Hallelujah. Umeomba mara moja, Mungu akaregesha paka, okay, katika nyumba. Keep that fire burning. Hallelujah. Umefanya rusi, ukafaulu, ukaona manufaa. Keep the fire burning. Mungu amekupatia kazi, akakupatia kibarua, au kwa na pesa, saa hii unafanya kazi, keep that fire burning. Hallelujah. Mtoto alikuwa anakusumbua, Mungu akamuonekana, akambadilisha. Keep that fire burning. Hallelujah. Umenenda katika maono, katika miujiza, Mungu amekuwa akikunenea katika ndoto, katika maoni. Keep that fire burning. Hallelujah. Mama yako na wazazi wako walikuwa ni wagonjwa, ulipoomba wamepona. Saa hii jamii yako walikuwa wasikilizani, lakini umeona kwamba wanasikilizana. Keep that fire burning. Hallelujah. Umepanda mahindi, hallelujah, na ukaweka kila kitu ndani, lakini jua ilikuja, haleluya, ukaona mahindi yako ikaanza kukauka, ukategemea Mungu, na juzi mvua ikanyesha, si ndio? Keep that fire burning. Haleluya. Umekuwa na maombi ya nguvu, ukaomba ukasema ni mimi huyo kweli. Keep that fire what? Burning. Haleluya. Ukitaka ujue umuhimu wa moto wa Roho Mtakatifu, moto wa kiroho, Tuone kila ambacho moto wa kawaida hufanya. Moto wa kawaida hufanya ukafanya kitu gani? Moto wa kawaida husafisha. It purifies. Dhahabu huwa ni jiwe tu ambayo ni chafu, lakini inapopitishwa katika moto inachomwa, inakuwa dhahabu safi. Kwa hivyo katika nyanja ya kawaida moto husafisha. Nyanja ya kawaida moto huteketeza takataka. Bwana Yesu asifiwe sana. Nyanja ya kawaida, wacha nimalize swali. Ukiona kwamba katika kichaka kuna nyoka ama nyumba yako kuna nyoka, kitu gani unaweza kufanya rahisi ili nyoka zitoke? Unawasha moto, si ndio? Ukiwasha moto katika kichaka, nyoka zitakaa kweli? Kwa hivyo, ya tatu, moto hufichua madui. Okay? Nyoka hizi zikakuwa nyoka. Ukiweka moto zitaanza kuhama. Haleluya. Hata kama ni komba mwiko, hata kama ni mosquito, katika jina Yesu Kristo. Naomba ili moto iendelee kuwaka. Haleluya. Nyoka zozote ambazo zimekuwa zikitusumbua zifichuliwe. Tumechoka na nyoka ambazo zimefichika. Leo hii moto inawaka. Haleluya. Nyoka zote ambazo sizo za kiungu zinafichuliwa katika jina Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Moto vile vile pia hupeana nuru, si ndio? Hupeana nini? Nuru. Very, very important. Fire gives light. Moto pia hutisha. Fire scares off things. Inatisha vitu zitende. Hiyo ni moto kawaida, si ndio? Tukielewa kile ambacho moto kawaida hufanya, tuta tukaelewa kile ambacho moto wa kiroho hufanya. Kwa hivyo kitu cha kwanza, moto husafisha. Ya pili, let's go together, moto hufichua. Okay? Moto huteketeza uchafu. Haleluya. Moto hutisha. Okay? Na moto vile vile pia inapeana nini? Nuru. Hiyo ni ya maana kabisa. Bwana asifiwe sana. Now, what does the spirit fire does? Okay? Ni muhimu kabisa kuelewe. Moto wa kiroho inachoma takataka za damu na uovu katika mioyo yetu. Haleluya. Mtu ambaye anajua siri ya moto, kila mara akienenda katika dhambi, haleluya, hiyo dhambi itateketea, itapata nafasi. Ndiposa ukipata watu ambao wanastahimili temptation, ni watu ambao ona siri ya kuwa na moto. Ni kitu gani hii ambayo ilifanya Yusufu asiweze kuingia katika dhambi ya uzinifu? Yusufu ndani yake kulikuwa na moto. Inachoma uovu wote. Ikamwambia Yusufu, akamwambia umama, siwezi kufanya jambo hii ili nimfanyie Mungu wangu dhambi. Ni kitu nini ambayo ilifanya vijana watatu licha ya vitisho, Shadrach, Meshach na Abednego walikataa kuinamia sanamu? Ni moto ambayo ilikuwa ndani yao. Bwana asifiwe sana. Moto vile vile pia huleta ujasiri. Ujasiri. Haleluya. Moto wa kiroho hufanya mtu anakuwa na ujasiri. Ujasiri ya kusimama hima. Tunahitaji ujasiri nyanza ambayo tunaishi. Biblia inasema kwamba wasio wenye haki wanatoroka hata kama kuna sababu, lakini wenye haki wana ujasiri kama simba. The unrighteous run away even if there's no reason, but the righteous are as bold as a what? A lion. Tunahitaji ujasiri, wapendwa. Bwana asifiwe sana. Kama kuna kitu ambacho tunahitaji ni ujasiri. Ujasiri itafanya mtu asimame wima, atasema hii mimi siwezi, hii hapana, hii haiwezekani hata kidogo. Boldness. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Spiritual fire also empowers. Okay? It empowers. Nguvu. Unajua ufalme wa Mungu ni ufalme wa nguvu, si ndio? Ufalme wa nguvu, tunahitaji nguvu ya kiungu. Sio nguvu ya kula maragwe, sio nguvu ya kutukana mtu. Nilipokuwa mdogo nilishuhudia wanawake fulani walikuwa wanatukanana.
Mmoja alitukana mwingine vibaya kabisa, mpaka mwingine akasema afadhali tu nipige tu. Kuna watu wana nguvu ya kutukana watu, wanaweza kutukana mpaka ulie. Sisemi nguvu ya kutukana, nasema nguvu ya kuweza kuendeleza ajenda nini? Ya nguvu. Kuomba inahitaji nguvu nani? Okay? Kufunga na nini inahitaji nguvu? Kutoa inahitaji nguvu za kiungu. Kusifu Bwana inahitaji nguvu za kiungu. Kupiga magoti masaa 3 kwa mujibu wa kuwa na uwepo wa Mungu inahitaji nguvu za kiungu. Kuomba mbingu ishuke inahitaji nguvu ya kiungu. Kupeana sadaka bila kukoma inahitaji nguvu za kiungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nisikize vizuri. Lack of spiritual fire results to spiritual slumber, which gives the devil field day within our territory. Lack of spiritual fire results to spiritual slumber, which gives the devil a leeway, a field day around our territories. Kukosa moto wa kiroho inampatia shetani fursa ya kujienjoy katika maeneo yetu. Wakati ambapo unaona watu wanakuchezea chezea tu namna hii, wewe pengine umejitunza vizuri, lakini kila mara pengine wewe ni msichana na watu wanakuchezea chezea, okay? Huyu anakukatia, huyu anakukatia, huyu anakukatia. Hata ukimwambia tafadhali nimeokoka, anakukatia. Inamaanisha kwamba unahitaji roho, unahitaji tu moto. Moto. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Moto itakemea watu. Kila mara ukijipata kwamba watu ambao wana nuksi, wana kasoro za kiroho na kufuatafuata, wrong relationship, you need the fire. Hallelujah. The fire will keep wrong people away from you. Hallelujah. Nakumbuka msichana mmoja alikuwa anafanya teaching practice hapa Maeni, na kila mara alipokuwa anatoka namna hiyo, wanaume alikuwa anamfuatafuata namna hiyo tu, na alisimama kidete akasema, mimi usinichezee. One time mmoja akainsist akamwambia kwamba akamwambia tu basi wewe umekuwa ukinisumbua sumbua, twende nyumbani, si ndio? Yule kijana akaanza kufurahia, akamfuata nyuma nyuma, akasema kumbe leo kumbe ni vizuri kuinsist, okay? Persistently. Kwa hivyo nime insist persistently na msichana watu amejitoa kwangu, akafurahi. Sasa wakaenda hapo, wakakaa hapo, akamuingiza kijana akakaa ndani vizuri, wakamtaka mwambia the sister in law apike chai. Kijana akakaa hapo. Kaa kwa nyumba yenyewe hapo, msichana sasa hapo akatoa moto. Moto wewe umekuwa ukiniandama na nikataza na usikii. Leo umejileta hapa peke yako. Yesu Kristo alikufa kwa sababu ya watu kama nyinyi, akamsukuma. Na leo hii wewe usipotubu utaenda jehanamu, na wewe utakuwa kama fuel ya jehanamu. Leo okoka. Sisi ndio alikuwa yuko kando akasema amen, endelea dada, endelea, continue. Moto ikaingia, akaanza kumhubiria by force by fire. Kijana akatoroka. Haleluya. Nahitaji moto, si ndio? Sema moto. Moto. Haleluya. Unaweza ukatamka maneno ambayo unaongea itakuwa kama moto itamchoma. Haleluya. Inamchoma. Kama uko hapo hapo kila mara unamwambia mtu maneno, unamwambia Yesu anaokoa, lakini anakupuuza tu, hakuna. Yesu, it means unahitaji moto. Na utasema neno moja tu namna hii, mjamaa anahepa tu. Huyo msichana watu huyo, huyo achana naye tu. Sema tunahitaji moto. Sema tunahitaji moto. Haleluya. Kwa hivyo kulala kuna usingizi ya kiroho, si? Ndiposa tunaonywa. Hebu let's go to Ephesians chapter 5 verse 14. Waefeso 5:14. Moto umewaka leo. Moto. Mzee wa Lubengo, nakumbuka hizo nyimbo zetu zamani. Moto umewaka leo, tuimbe haleluya, moto umewaka. Ephesians chapter 14. This is why it is said, wake up sleeper, rise from the dead, and Christ will shine on you. Wake up. It means kuna usingizi ya kiroho. Leo hii I'm declaring, wake up you sleeper. Ewe umekuwa ukilala kiroho, amka. Amka ili nuru ya Mungu ikiangazie. Haleluya.
Hebu let's go to Matthew chapter 13 24. Matthew 13 24 to 25. Matthew 13 24 to 25. And Jesus told them another parable. The kingdom of heaven is like a man who sowed good seed in his field. Next verse. But while everyone was sleeping, his enemy came and sowed tares among the wheat and went away. Full stop. Tares. Yesu alipeana mfano wa ufalme wa mbinguni. Inalinganishwa na watu, mkulima ambaye alienda kupanda, lakini alipokuwa na nini? Analala, adui akakuja akapanda nini? Mpendwa, ukilala kiroho, tuna adui shetani who roams about looking at whom he may what? Devour. Atapanda magugu. Wangapi ni wakulima hapa? Kama kuna kitu ambacho wakulima tunachukia nini? Magugu itakuregesha nyuma, si ndio? Likewise, write this one down. Spiritual slumber has a very heavy price to pay. Spiritual slumber has a very heavy price to pay. It makes us to lose the ground we had gained. It makes us to lose the ground that we had what? Gained. Unajua, kusingizi ya kiroho ina gharama. Inatufanya tupoteze miliki ambayo tayari tulikuwa tumenyakua tayari. Vitu. Unajua, katika kitabu cha Ufunuo 3:11, Yesu alikuwa anaongea kanisa ya Philadelphia, akamwambia kwamba Revelation 3:11, hebu tuweke hapo Revelation 3:11. Iko hapo juu, uweze ukaiangalia tu, usisome, usiangalie. Revelation 3:11, twende pamoja, tusome pamoja. Aya, twende pamoja, 1 2 3. Okay, nataka twende pamoja kwa nguvu, kwa sauti. 1 2 3. Do you have Messengers Bible? Messengers iko? MSG iko? NLT? NIV? I'm come, hold on to that which you have so that no one, Okay, kuna verse inasema kwamba hold tightly. Okay? Unajua chochote ambacho tuko nacho, chochote ambacho Mungu amekupatia, neema ya kuomba Mungu amekupatia, neema ya kuishi maisha utakatifu, ufunuo ambao umejua kuhusu wokovu, gharama ya Roho Mtakatifu ambao uko nacho, ni jambo la dhamana sana. Na hizi ndio vitu ambazo shetani hufanya mbinu kuing'oa. Wokovu, niangalie vizuri, wewe umeokoka, haukuwa na jina, haukuwa na dhamana, lakini umeokoka, na ulipokuwa umeokoka watu wakafikiri kwamba una faint. Hiyo wokovu yako ni ya dhamana. Hiyo ndio shetani hupigania ili usiitwe mwokovu tena. Kila ambacho umepokea mpendwa, ishike. Haleluya. Ishike, ikamate, iwe sehemu yako. Bwana asifiwe sana. Unajua unapompatia mtoto peremende, alafu umpokee, unataka umpokee, atasema namna gani? Atakubali rais umpokee hiyo peremende? Atang'ang'ana kabisa, ananipokonya. Si ndio? Na hata anaweza kukuuma, si ndio? Anaweza kukuuma. Manake si mchezo, peremende kwa mtoto ni peremende, si ndio? Kwa hivyo kila ambacho tumepata ni kama peremende, tuilinde, okay? Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo kitu ambacho usingizi ya kiroho hufanya, huwa inafanya tuachilie kila ambacho tumeshikilia. Lakini kumbuka Yesu anarudi mapema. Jesus is coming. Kwa hivyo mpendwa, kila ambacho uko nacho shikilia. Sema nitashikilia kila ambacho niko nacho. Sitaiwacha iende juu. Mungu nipatie neema ya kushikilia kila ambacho niko nacho.
Wacha kila mtu afanye maombi hiyo katika jina Yesu Kristo. Baba, nakushukuru kwa sababu jina Yesu Kristo. Achilia neema Mungu Baba, kila ambacho umenipatia, dhamana ya wokovu wangu ambao umenipatia, achilia neema juu yangu ya kwamba nitaishikilia, sitaiachilia itoke katika jina Yesu Kristo. Kwa magoti na achilia neema nishikilie kwa vyovyote, nikiamka haitatoweka. Gharama na dhahabu na ambao umenipatia, udhamana na jina kwamba umenipatia Mungu, achilia neema. Mungu asante Baba, nakushukuru Baba, nakubariki na kutukuza. We give you glory, my Father. Kwa hivyo wapendwa, kama Mkristo ni muhimu kabisa kujiangalia kila wakati. Je, nina usingizi ya kiroho ama namna gani? We need to always check ourselves if we have sleeping what? Spiritually. Unajua kuna watu wengine wanaweza kulala lakini hujui wanalala. Wanalala lakini wanatembea. Mshaona watu kama hao? Anatembea lakini analala. Na usipokuwa careful huwezi kujua kwamba wanalala. Mtu kama ukitaka umshtua ili ujue analala, utamfanya namna gani? Mtu kama ambaye anatembea akilala, what can you do? Utamchapa kofi, si ndio? Chapa kofi. Ama utamshtua, si ndio? Simba anakuja alafu atajiachilia, si ndio? Kuna Kristo wengi nafikiri wana kama hao wako na wajui ya kwamba wanasinzia. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo kuna ishara ya kuonyesha kwamba tunalala, okay? Kiroho. Let's look at the signs of spiritual slumber. Ishara ya usingizi ya kiroho. Bwana asifiwe sana. Moto umewaka leo, moto ni kazi ya Bwana. Imba na mimi, moto umewaka leo, tuimbe haleluya, moto umewaka, oh, moto umewaka leo, kweli moto ni kazi ya Bwana, moto umewaka leo, tuimbe haleluya, moto umewaka, wachawi waokoka, moto umewaka, oh, walevi waokoka, moto umewaka, oh, wenye fitina waokoka, moto umewaka, kweli moto umewaka leo, moto ni kazi ya Bwana, moto umewaka leo, tuimbe haleluya, moto. Tumshangilie Yesu kwa makofi, kwa sababu moto ambao iko ndani yetu haitazimika. First sign, andika, write this one down. Ishara ya kwanza ya usingizi ya kiroho, the loss of the original spiritual fire. The loss of the original spiritual fire. Kupoteza kwa moto wa kiroho hiyo ya kwanza ambayo ulikuwa uko nayo. The loss of the original spiritual fire. Kila mtu ameokolewa kwa mujibu wa Roho Mtakatifu na moto wa Roho Mtakatifu, kwa sababu Roho Mtakatifu huchochea. Kwa hivyo kila mtu ana hiyo moto wa kwanza wa kiroho. Haleluya. Ulipookoka ulifurahia, ulikumbatia wokovu, ukafurahia ushirika. That's the original fire. Hallelujah. Key, each believer has his or her original spiritual what? Fire. Kila mwamini ana hiyo moto wake wa kiroho ya kwanza ambayo iko nayo. Haleluya. Je, Mkristo akipoteza moto wake wa kwanza tutajuaje? Huwezi kujua. Kumbuka kitu ambacho uliona ishara za moto, kitu ambazo moto hufanya, si ndio?
Moja, we will know the fire is lost out of response to godly things. We know this out of response towards godly thing. Vile unatikia vitu za Mungu, tutajua kama moto imetoka ama itoke. What's your response? Moja vitu za Mungu ni kwenda kanisa ibada, ni kwenda ibada Jumapili, si ndio? What's your response towards Sunday service? What is it? Okay? What's your response? Ukiamka tu kwako alafu fikirie tu ibada Jumapili, unaitikia vipi? Je, una hiyo tamanio na kiu ya kwenda katika nyumba ya Baba? Daudi akaandika katika kitabu cha Psalms 133, I was glad when I was told to go to the house of the Lord. Je, bado una hiyo furaha ya kwenda katika ibada ya Jumapili? Furaha kutoka ndani. Do you long for the Sunday service whenever you think about it? If you don't long for Sunday service, you have lost your original fire. Ibada inaanza saa 5, si ndio? Ibada hizo zinaanza saa ngapi? You can miss Sunday service na ikutusha, ikushtui. You can miss Sunday service. Kukosa Sunday service siku moja, Jumapili moja ama mbili is not bad. Ama huwezi ukakosa Sunday service kwa sababu ya sababu zingine, hizo ziko. Lakini unakosa Sunday service na ikugusi. Una watch World Cup, okay? Sunday service. Na yani haikugusi, it does not touch you, okay? Yani dhamira yani you don't. Hata unapotoka kwako watu wanaenda ibada, Wakatoliki walienda masi ya kwanza saa 12. Na unarudi na wanaenda, lakini unasalimia habari zenu wana misa. Yani wakugusi. Una watch tu TV kwa nyumba yako haikugusi. Your response. You come to Sunday service late na haikugusi, unakuja kuchelewa. Ni rahisi, huwezi ukachelewa Sunday service one or twice, lakini perpetually late for Sunday services. Late na haikugusi, okay? Then ibada kisha namna hii, the first person na bagi yako unaenda. Na wametangaza kwamba mama ubakie nyuma. Na ulisikia. Na hakuna sababu. Hakuna sababu unaenda huko nyumbani. There's no reason. Ni kama mtoto ambaye unataka kwenda haja ndogo, unafika kwa choo, hakuna haja ndogo, unarudi. There's no urine, you come back. Unaenda haraka, just go. There's no reason why unaenda huko. Hakuna reason. Bagi yako piu kona. Sasa nakuambia tafadhali, mida tunakutana, kwenda. Yana haikugusi. Lost or spiritual what? Fire. Your response. Praise and worship, mnakuja session saa ngapi? Saa 10 for practice. Unakuja 1 hour late. Praise and worship leader, if somebody comes 1 hour late, amekuja kufanya namna gani? Na akikuja aombi, anaingia tu kwa praise and worship. Chubu na original na uchafu wote anaingia tu microphone. He does not care. Response towards God's work. Response to. From January to February, huja attend prayer service za Wednesday. Na uko tu hapa Kimilili tu, you are just around. Na ikugusi. Hata unashanganga. Hujajua vile hizi lights ziko usiku kwa sababu huja attend overnight meeting. Hujui vile ziko. You are new to this church. Hujui drum set ni rangi ya blue ama red. Kwa sababu gani? Unapoingia kwa ibada, you are not bothered. Unakaa tu hapo Sunday service, response. Piga makofi, upige unaweka ungwana kwa Sunday service. I'm talking about response to God's work. Wekeni mkono juu na weka ungwana katika kuworship Mungu. Na wakati wa kuminya huko ndio na matawi hapo, kuminya namba 1. You are number 1. Wewe ndio soloist huko, lakini hapa unaweka ungwana kabisa. Weka mkono juu hata praise God, praise God itakusaidia na nini? Ungwana.
How can you be in Sunday service na unaangalia cell phone, si ndio? Cell phone, surely. You are browsing Sunday. No, Sunday service. Riga na anaruka hapa na nini? Mbele, wewe cell phone busy. Unaweka mkono nyingine hapa juu, Sunday service starehe. Ningekuwa Mungu ningekuwa nachapa watu kiboko kabisa. Ningekuwa tu Mungu. Kiboko. How can you be like this in Sunday service? Preach it. Praise God. Preach it, man of God. No response. Wacha ubiri, atoe jasho. Mimi kwa roho nasema, mimi nikiamua nimeamua kwa roho yako nikiamua mimi. Mimi nikiamua mtu hawezi kunishawishi ati oh na respond tu kwa altar call. Mimi wacha ubiri na jasho yake ataenda, mimi nitakaa kwa moyo wako unasema namna hiyo. When many things happen in the heart of somebody, I'm asking you, what is your heart now as we preach? Unafikiria tu World Cup. Sijui leo ni timu gani zinacheza leo. Response towards godly activity. You have never fasted, toka uokoke. What are you doing? You have never fasted. Siku moja ambayo ulifast to lunch, ulikasirika ukachapa watoto wako makofi kabisa. Unakasirikia hata kuku toka huko. Kanyaga kuku za watu. Ukienda soko ya nyanya, unafinya, unaharibu, unakanyaga nyanya za wamama katika soko kwa sababu umefunga, umekasirika. Nataka kufunga, nataka dunia nzima ijue kwamba umefunga na siku umemiss kuna watu wanafunga 3 days without eating. Amjue kwamba mimi nimefunga vile pastor alifanya. Alisema tufunge. Ukifunga ufungii pastor. Pia mimi na shughuli zangu. Response. Pastor niombe. Ni vizuri kuombewa lakini sio kila siku. Sometimes pia jisimamie pia. Umesikia? Pastor, simama na mimi. Wakati ambapo umebarikiwa, mchungaji hayuko. Unasimama na wengine. Naongea juu ya response. Response towards, tafadhali toa fungu la 10. Mpaka mchungaji mkuu anatumia Malaki na kutisha. You will be cursed with a curse. Utalaaniwa na laana yenyewe. Na bado utoe fungu la 10. I'm a church treasurer. Your envelope is very blank from January to June. You have not tithe. Response towards God's thing shows that you have lost some original fire in you. Ukitoa tu pesa unanungunika. Toa pesa unanungunika. Story is told, kuna mtu fulani alitoa pesa wakati mwingine sadaka. Akatoa noti nyingine hapo. Akafikiri hiyo noti ya 200, kumbe noti ya 1000. Fika huko jina akagundua hivyo, akasema kwamba kumbe, akaweka, alilalamika, hakuja ibada mwezi mmoja, alikataa kuja kanisani. Attitude towards God's service. Kutoa unanungunika, unalalamika. Response kusaidia watu. Response towards God's thing. Unasaidia watu lakini unanungunika. Unajua ukinungunika ukisaidia mtu umempatia laana. For example, if you are a parent na unapatia mtoto wako fees na mtoto amekusukuma kwa ukuta mpaka unasema na nio, unajua vile hata sina longi kwa sababu yako. Chukua, chukua uende nayo. Pesa kama hiyo ukipeana mtoto wako ni laana. Ukisaidia mtu, msaidia mtu roho safi. Oh, nakusaidia, unaona? Nakusaidia ili pia unikumbuke. Hapana, that's wrong attitude. Usaidie mtu hata kumbuke. Usaidie mtu ili akukumbuke. Unasaidia mtu kwa sababu hiyo ni jukumu yako ili Mungu akubariki kibinafsi. Love God for God, not because. Umesikia? God can survive without you. Umesikia? You are very little before God. Very little. Hey, sema leo hii, sema leo hii. Narejesha moto wangu wa kiroho. Haleluya. Mpigie Mungu makofi kwa sababu ya hiyo. Toki jua nini? Ishara ya kwamba moto wetu wa kiroho ya jadi imefanya namna gani? Haipo tena, tumepoteza. Strange moments of tiredness and fatigue. Strange moments Of tiredness and fatigue, hali zisizo za kawaida ya uchovu na kuchoka. Uchovu na kuchoka ni kawaida, lakini kuna uchovu zingine yani ziko very strange, okay? Umechoka lakini hujafanya kazi, hujalima lakini umechoka. Ni ishara ya kwamba moto wako wa kiroho imepungua, umepoteza. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Nasema kwa sababu nowadays there is a very common thing. Mtu anaamka tu vizuri, amefanya 3 days of prayer and fasting, kuwa na ushindi mkubwa kabisa. Kuna mtu kama huyo katika Biblia anaitwa Prophet Elijah, si ndio? Alifika mahali akachoka, okay? Kuna watu, Mkristo uko mahali hapa na umechoka tu na wokovu. Umeanza tu kusema hata hii wokovu haisaidii, sijui ni nini. Bwana asifiwe sana. Nafikiri there were such a people in the Bible. Kuna watu wengine, yeah, let me read the book of Malachi. Bwana asifiwe sana. Let's go to Malachi chapter 3 verse 14 to 16. Media, you can give us that. Malachi chapter 3 verse 14 to 16. Malachi chapter 3 verse 14. Tuko hapo. You have said it is futile to serve the Lord. What do we gain by carrying out his requirements and going about like mourners before the Lord Almighty? Next verse. But now we call the arrogant blessed. Certainly, evildoers prosper. And even when they put God to the test, they get away with it. Huyu ni ishara mtu ambaye alikuwa amechoka. Ni haja gani sisi kumtumikia Mungu? Ni haja gani? Ni faida gani ambayo sijaona faida? Hata watu ambao hawajaokoka pia wanafaulu. Bwana asifiwe sana. Hii ni ishara mtu ambaye amechoka. Mashambulizi kama haya huwa yako, lakini ukijua ya kwamba ni mbinu ya shetani kuchukua moto wako, utageuka na kukabiliana nazo. Kuna some demon forces that afflicts tiredness to people. Hallelujah. Verse 16. Then those who fear the Lord talked with one another, and the Lord listened and heard, and a scroll of remembrance was written in his heaven concerning those who fear the Lord and honor his. Unajua, licha watu wengine kuchoka, lakini kuna watu wengine ambao wanamcha Mungu. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Hawa watu baada ya kusikia vitu kama hivyo, walisemezana wenyewe kwa wenyewe. Walisemezana, in other words, walipashana nguvu. Kitabu cha ukumbusho ika, a scroll of remembrance was written on them. Mpendwa, usichoke, shirikiana na wapendwa. Wakati ambapo umechoka, the most tempting thing ya kufanya ni kujiisolate. Go among the brethren. Anzeni kusemezana, hii wokovu ilikuwa namna gani? Unaposema namna hiyo, kuna kitabu cha kumbukumbu itaandikwa hapo. Kuna kumbukumbu lako. Wokovu wako sio hasara mpendwa. Machozi yako si hasara. Kuugua kwako si hasara. Mungu mwema ameandika kumbukumbu lako. Haleluya. Bwana asifiwe sana. And next sign of spiritual slumber, spiritual boredom. Spiritual boredom. Mtu anakuwa tu bored na wokovu. Au ni test ya wokovu. Haleluya. Mtu akiwa bored na wokovu, anapata kwamba ana mipaka ya ushirika, anashirikiana na watu ambao hajaokoka na ajali. It's just like that. He's busy with cell phone wakati ambapo watu wako katika ibada kama hii. He's bored. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Ya mwisho kabisa, prolong inner battle with personal secret sin. I think that's the fourth. Fourth sign. Prolong inner battle with the personal secret things.
Vita ya kuendelea na dhambi zingine ambazo ni fiche. Kuna watu wamekuwa na pigana vita vya ndani na dhambi ambayo ni fiche. Nafikiri Mungu akitupatia wakati leo hii tutaangalia dhambi hizi fiche ni nini. Imekuwa vita kila mara, labda ni uongo, ni hiyo hiyo tu. Anapigana nayo, inaenda inarudi. Uongo inaenda, bado anadanganya. Ama ni wizi ndogo ndogo namna hii inaenda na bado yuko tuna, yani mapambano ya kuendelea namna hii. Hasira inaenda inarudi, inaenda inarudi. Battling, secret sin, lack of giving inaenda bado tu ni mchoyo. Tunaopata mtu ameokoka lakini nini? Ni mchoyo tu namna hiyo. Battling, battling, battling. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. In the name of Jesus. Let's go to Luke 24:49 tunapomalizia. Luke 24:20, Luke 24:49 in the name of Jesus. Baba, nakushukuru. Baba, I give you all the glory. Be exalted, O God. Hii maneno ya mwisho mwisho, Yesu alipofika mwisho mwisho akasema maneno ifuatayo: I'm going to send you, nitakuja. Na I'm going to send you what my Father has promised, but stay in the city until you've been clothed with power from on high. Other version talks about tarry in Jerusalem. Hallelujah. Kuna ahadi Yesu hakutuacha namna hiyo. Alijua kwamba tutakuwa na wakati ambapo usingizi ya kiroho itakuja. Itafika wakati ambapo vitu kama hizi zitakweko, wakati ambapo our commitment to the things of God zitakweko hapa na pale. Yanapokuja namna hiyo, tujue ya kwamba Yesu alitupatia ahadi ya kwamba naenda kwa Baba, atatutumia msaidizi, atatumia ahadi. Ahadi hii ni kutupatia nguvu. Ahadi hii mpendwa ni kutupatia nguvu mpya. Wewe unapojikuta ya kwamba moto wa kiroho inapungua, Bwana asifiwe sana. Tuna jukumu moja, get your fire back. Get your spiritual fire back. The fire is in you. Moto ya kuanzisha moto zingine ziko ndani yako na ndani yangu. Wakati ambapo mtu anataka kuwasha moto akitumia kuni, kuna kitu kimoja wanagundua kwamba kama tayari kuna kuni zingine ambazo zilikuwa ziko hapo katika jivu, hana shida ya kuwasha moto. Nataka nikwambia kwamba wewe kama umeokoka, Bwana asifiwe sana, kuna kuni ndani yako ambayo imeanza kuungua. Kuna kuni ndani yako hapo hapo. Hiyo kuni ndani yako inatosha kabisa uweze kuwasha moto wako. Leo hii katika jina Yesu Kristo tunapoendelea, nataka uchunguze maisha yako. Ni nini hii imekuwa sehemu ya kufanya wewe uwe na usingizi ya kiroho? Je, hali yako, huduma yako, wito wako, commitment yako, kujitolea kwako katika nyanja za Mungu, kujitolea kwako katika maombi imekuwa namna gani? Umekuwa ukiomba, kuna mwaka jana uliomba hapa 21 days of prayer and fasting, ukaomba, lakini leo hii unapata ya kwamba hiyo hamu ambayo ulikuwa nayo ipo tena. Niko hapo kuambia kwamba unahitaji kuwasha moto wako. Bwana asifiwe sana. Get your spiritual fire back. Your spiritual fire has not gotten lost. Moto wako wa kiroho haijaisha, iko ndani yako, iko ndani yako. Leo hii unaweza kumwambia Mungu, nitasubiri Jerusalem. To tarry in Jerusalem is to minister to God. Huwezi kumwambia Mungu, hii sio kawaida yangu, nimekuwa mkarimu lakini siku hizi ukarimu hakuna. Hii sio kawaida yangu Yesu. Mimi kila mara nimekuwa nikikuja ibada wakati wa kutosha, lakini kuchelewa, imetoka wapi? Bwana Yesu, you are ministering to God. Alafu utamwambia Mungu, unapomhudumia Mungu utasema Mungu, hii ilikuwa sehemu yangu lakini si pa Mungu, unisamee.
Unisamee Bwana, nimekukosea, sijajitolea, nimekuwa mgumu. Unapo minister kwa Mungu, unapongoja, unapotari, unapongoja Yerusalemu, ni wakati ambapo unajihoji, unajihoji kusema Mungu, leo hii unisamee, leo hii e Mungu uniwie radhi, leo hii Bwana ninatubu kwa sababu Bwana nimekukosea, ninatubu kwa sababu Bwana nimelegeza kamba ya maombi, sio kama vile ilikuwa. Na unaposema namna hiyo unaitisha msamaha wa Bwana. Leo hii unapotari, unapongojea Mungu, unapohudumia Mungu, rehema za Mungu zipo mpendwa. Mungu bado anaweza kukuokoa, Mungu bado anaweza kukusamea. Usiseme ya kwamba yangu imetosha, sio tosha. Kuna neema leo hii ya kuweza kutusamehe. Nataka tusimame juu katika jina la Yesu Kristo. Leo hii unaweza kukaitisha moto. You can call the fire back. You can call the fire back. I want you to tarry in Jerusalem. Ngojea hapo Jerusalemu. Panua tu mdomo yako. Kama ni udhaifu fulani fulani, kama ni mahali ambapo inahitaji kumwambia Mungu nisamee. Leo hii unapongoja Yerusalemu, kuna msamaha, kuna msamaha. Mungu wetu anasikia. Haujakuwa namna hiyo, ulianza ukiwa na moto, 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 mpaka wakati moto hakuna. Umekuwa mtu wa kushuhudia, ushuhuda hakuna. Mwambie Mungu akusamee. Kuna neema leo hii unapotari Yerusalemu, itisha tu msamaha Bwana. Mungu ni mwaminifu, mlilie tu Mungu leo hii akusamee. Unahitaji moto, unahitaji moto kukabiliana na mambo mengi. Itisha msamaha Mungu. Wapi mtaitisha msamaha? Mwambie tu Mungu, paza sauti yako sasa, mwambie Mungu unisamee, unirehemu, unisamee Bwana kwa sababu ya roho ya kigoigoi, unisamee. Mwambie Mungu akusamee. Nyingine ni goigoi, wengine ni wavivu tu. Ambia Mungu akusamee kwa sababu ya uvivu. Umekuwa mvivu, umekuwa mvivu, umekuwa mvivu. Kazi yako ya biashara, soko la Alhamisi unaenda mapema, lakini huduma ya Mungu umeachilia. Tubu kwa sababu ya uvivu, tubu kwa sababu ya uvivu. Mwambie Mungu akusamee, akuhurumie. Leo hii anakuhurumia, anasikia sauti yako. Mungu ni Mungu wa rehema, aachilia rehema. Mbingu iko wazi, kuna rehema ya msamaha inatenda kazi. Mungu anaachilia msamaha. Naona Mungu ameachilia msamaha wake, rehema zimetosha. Bado wewe una udhamana, moto iliyo ndani yako haitazama kabisa katika jina la Yesu Kristo. Baada ya kuomba msamaha sasa, itisha tu moto, itisha moto, ambia Mungu moto wa Roho Mtakatifu inikije tena. Itisha ubatizo wa Roho Mtakatifu, itisha ubatizo sasa wa moto wa Roho Mtakatifu, itisha ubatizo wa Roho, itisha ubatizo wa moto, wa moto. Kuna ubatizo wa moto wa Roho Mtakatifu, kuna moto, moto unawaka. Hiyo moto inapokuja inaachilia, kuna chembe chembe ya moto. Mungu ameachilia miali ya moto juu yako, miali ya moto iko juu yako. Pokea miali ya moto sasa. Kuna miali ya moto inahamisha, inaondoa takataka, dhambi zote zinahama. Miali ya moto, itisha miali ya moto inatenda kazi. Naochilia miali ya moto, pokea miali ya moto, pokea miali ya moto, pokea miali ya moto. Wacha miali ya moto ikae juu yako, isafishe. Uovu inahama sasa, uovu inahama. Miali ya moto, moto inaondoa uovu, uovu inahama, inahama, ugogo inahama, uvivu inahama, inahama, inatoka. Moto wa Mungu inatoa uvivu, inatoa chafu chafu, inatoa uzinifu katika jina Yesu Kristo. Baba nakushukuru Bwana, Baba nakutukuza, Baba nakuabudu. Oh God, I give you honor. Unatoa ugoigoi wa kiroho Bwana, unatuondolea ugoigoi, unatuondolea kunung'unika, unatuondolea kunung'unika. Kunung'unika inatoka, ugoigoi inatoka. Baba, achilia kujitolea. Anza kuombea kwa sababu renewal of commitment. Omba kwa sababu ya urejesho ya kuwajibika. Pray for renewal of commitment into the things of God. I pray, na achilia urejesho ya kujitolea, achilia urejesho. Pokea urejesho ya kujitolea, pokea urejesho ya kujitolea, pokea urejesho ya kujitolea katika maombi, pokea urejesho ya kujitolea katika neno la Mungu, pokea urejesho ya kujitolea katika kufunga katika jina la Yesu Kristo. Baba nakushukuru Bwana. Oh, I give you honor, my Lord.
My Lord, I give all the glory, my Father. We bless your holy name. Oh, tunakubariki Bwana. Oh, tunakutukuza Bwana. Tunakuabudu Bwana. Uinuliwe e Mungu wetu. Ubarikiwe kwa sababu ya urejesho ya moto wa kiroho katika maisha zetu. Hiyo moto inatenda kazi, inatuchochea, inatugeuza. Kuna mapinduzi ya kiroho ambayo Mungu anaachilia katika maisha yetu. Pokea mwamko mpya kiroho, pokea mwamko mpya ya kiroho mchana wa leo. Anatenda, anatenda. Hujakosa kitu. Usiseme ya kwamba umechelewa, hujachelewa. Hujachelewa. Mungu bado anaweza kuanza na wewe. Hujachelewa mpendwa. Mungu anasema kwamba hujachelewa. Leo hii unaweza kuanza na ukurasa mpya, na yote ambayo umepoteza kwa miaka mingi, urejesho inakuja with divine speed, with divine speed. Restoration is coming with divine speed. Kila ambacho umepoteza kwa muda mrefu, kuna urejesho ya kuzipata zote. Unazipata maradufu, unazipata maradufu. Baba, nakushukuru, give you honor. Lift up your right hand. Tunapoomba pamoja. Baba, katika jina Yesu Kristo, asante kwa sababu ya rehema na huruma uliotuachilia. Tunatubu kwa sababu ya dhambi ugoigoi. We have loved comfort zone. Tumependa kuishi maisha ya starehe. Starehe imetugharimu Bwana. Tumekuwa na visibabu ya kutokutumikia kwa sababu tumefurahia comfort. Utusamehe, forgive us because of our love for comfort. Forgive us because of our love comfort. Forgive us because of our lack of commitment in prayer, in giving. Many a times we have murmured, we have complained. Father, forgive us. Father, forgive us. Today, Father, I release the grace. I release upon you the grace of reengineering of your commitment. I release the grace of reengineering of your commitment. I release the fire of prayer upon you. Let the fire of prayer fall upon you. Right now, in the name of Jesus, receive the prayer fire. Prayer fire. Fire to pray, to groan, to travail. To travail is your portion. You will not stop until that which God has put in you will be birthed. Wale ambao wanataka kukata tamaa, I bind the spirit of discouragement. I bind the spirit of giving up. I bind the spirit of giving up. Demons of giving up. Cap and go. Pack and go. Pack and go. Release grace. I release grace. I release grace to start. The grace of a new fire is upon you. We love you and give all the honor. In Jesus' name we pray. Mungu amekubariki na mikono miwili. Mpigie Mungu makofi. Mshangilie Bwana. Mtukuze. Mpatie sifa. Mtukuze. Shangilia Yesu Kristo. Asante God give.